Mwanasheria wao Sole akanielekeza kuwaandikia barua na kuambatanisha vielelezo vya madai yangu. Nilifanya hivyo. Baada ya hapo hakuna kinachoendelea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Wananchi na nyie toeni ushirikiano. Hivi kweli unaweza kuwa jambo hilo kwa haraka namna hivyo kweli? Umeshapeleka, si lazima uhakiki, si lazima ufuatilie, ufanyiwe kazi. Tena na leo umerudi hapa. Nasoma maelezo yako. Ulikuja siku ile Damas Elias, sawa?
Ndiyo.
Moja, madai kwa MWAUWASA ya fidia ya ardhi katika kiwanja chake namba 160 Kitalu X Capri Point jijini Mwanza. Pili, mgogoro wa ardhi uliosababishwa na mwenyekiti wa Capri Point kuwauzia watu wengine eneo lake Bwana Dismas Elias lililopo nje ya kidogo na kiwanja namba 160 kiwanja Kitalu X. Tatu, uwepo wa mgogoro wa ardhi baada ya barabara kupitishwa na multi-cable system kwenye kiwanja cha Dismas nje kidogo ya kiwanja hicho. Nne, mgogoro wa fremu za maduka katika soko la Nyashishi baada ya halmashauri. Haya ndo ulioyaleta. Maagizo yangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelekeza kuwa wilaya ya Nyamagana, mkurugenzi wa jiji na mkurugenzi mtendaji MWAUWASA washughulikie mgogoro huu. Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Misungwi ashughulikie swala la fremu za maduka linalolalamikiwa na atoe mrejesho. Naomba sisi tumerekodi vitu vyako vyote. Mkurugenzi wa MWAUWASA yuko hapa. Ukishafikisha, yani ndani ya siku mbili tatu upate majibu. Haya niliyoandika ni sahihi?
Ni sahihi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Haya basi usikie tu mtu wa MWAUWASA basi.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kupata fursa hii. Ni kweli tulipokea malalamiko haya na tayari tumeyafanyia kazi. Nilituma timu imekwenda katika eneo husika, na baada ya kufika kwa kweli inahitaji kujiridhisha zaidi, na tumepanga tuweze kukutana na wenzetu wa ardhi wiki ijayo ili kwa tarehe ambayo umepanga siku ya Ijumaa tuweze kuwa na jibu la kuweza kumpa mwananchi ambaye amelalamika, na mwisho wa siku tuweze kulifanyia kazi. Na tunafanya hivi kwa sababu kuna mambo ya kujiridhisha. Mwanzoni tulikuwa na hati katika hicho kiwanja namba 160, na baada ya kuhitaji kuongeza eneo lile kwa ajili ya mradi ambao unafuata, Mheshimiwa unaufahamu, ndio tulipotakiwa kusarenda hii hati. Lakini kuna changamoto ambayo imejitokeza ambayo ni ya wazi na ni lazima tuweze kukutana na wenzetu wa ardhi. Nashukuru tumeshaanza mawasiliano kupitia ndugu Lupoja hapa, na wiki ijayo tutakutana nao na tuweze kuleta mrejesho kamili. Asante sana Mheshimiwa, tumelifanyia kazi.
Sasa yeye hapa amerudi ni kama vile anaona kwa mkoa aliagiza hiki, mbona wananiuliza tena maswali mengine. Wewe sasa muandikie hata barua kwamba swala lako tumelipokea, kero yako ofisi yangu inashughulikia. MWAUWASA abaki na barua yule, si ndio?
Asante Mheshimiwa, tutatekeleza.
Baki na barua ajue kabisa kwamba anashughulika. Maana mpaka amekuja hapa anasema mkuu wa mkoa aliagiza tarehe 18 mpaka leo hajanilipa nani zangu hapa. Muonyesheni kwamba ofisi imepokea, inafanyia kazi swala lako, ikiwemo uhakiki, lakini pia kupata taarifa kutoka ofisi ya ardhi katika jiji la Mwanza. Basi anabaki na ile barua.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.